Mbivu na mbichi za michuano ya kombe la dunia hasa kwenye hatua ya makundi tayari zimeshafahamika. Ile shauku kubwa ambayo mashabiki wa soka duniani kote walikuwa wakitaka kufahamu ni nani na nani hasa ambao watakuwa kundi moja na ni kundi gani ambalo litakuwa ni kundi la kifo tayari imeshafahamika. Sasa draw hiyo imechezeshwa na makundi yamepangwa kama ifuatavyo. Group A kuna Qatar, Ecuador, Senegal pamoja na Uholanzi. Alafu Group B kuna Uingereza, Iran, Marekani pamoja na playoff kati ya Scotland na Ukraine. Mshindi atakuja kuingia kwenye Group B. Lakini Group C kuna Argentina, Saudi Arabia, Mexico pamoja na Poland. Alafu Group D kuna Ufaransa na mmoja kwenye playoff kati ya mabara mawili, yani Australia na bara jingine, atakayeshinda atakuja kuingia kwenye Group D. Alafu kuna Denmark pamoja na Tunisia. Hilo ni Group D. Lakini kwenye upande wa Group E kuna Spain na Intercontinental Playoff, atakayeshinda atakuja kuingia kwenye Group E, na kuna Ujerumani pamoja na Japan ambao wao wapo kwenye Group E. Group F kuna Belgium, Canada, Morocco pamoja na Croatia. Lakini Group G kuna Brazil, Serbia, Switzerland pamoja na Cameroon. Group H kuna Portugal, Ghana, Uruguay pamoja na Korea. Hayo ndo makundi ambayo yanaenda kushiriki kwenye kombe la dunia 2022 itakayofanyika pale Qatar. Najua kila mtu ana shauku ya kuona hasa timu za Afrika zikienda mbali zaidi, na kuna wengine tayari wameshajichagulia timu zao. Sasa wewe unaweza ukaniambia, je, kundi la kifo ni kundi gani? Maana hapa nikitazama naona kama Group H ni gumu sana. Kuna Portugal, Ghana pamoja na Uruguay na Korea, ambapo Uruguay ukiangalia na Portugal ni timu bora zaidi, lakini Ghana pia ni timu bora kutoka Afrika. Lakini Group G ile ambalo na Brazil, Serbia na Switzerland pamoja na Cameroon, tunafahamu pia balaa la Cameroon kwenye AFCON iliyoonyesha, lakini tunafahamu pia balaa la Brazil. Lakini Serbia sio wabaya kihivyo na Switzerland na wenyewe sio wabaya kiasi cha kusema kwamba hili group ni rahisi. Kwa upande wa Group F ni kama lipo na kitu fulani ambacho nasema mshawasha, ambapo Belgium, Canada na Morocco pamoja na Croatia tunafahamu balaa lao. Croatia ni watu ambao walifanya vizuri zaidi kwenye kombe la dunia pale Russia, lakini Belgium kwa aina ya kikosi ambacho wanacho wako vizuri zaidi. Morocco pia si watu wa kutilia mashaka, kuna kina Hakim Ziyech ambao wako vizuri zaidi. Lakini naona kundi rahisi zaidi kwa Senegal, kama watapambana vizuri huenda wakaenda hatua ya robo finali, kwa sababu wapo na Netherlands, wapo na Ecuador, wapo na Qatar. Kwao Netherlands no timu ngumu zaidi, lakini kwa upande wa Qatar sio ngumu kivile na Ecuador, kwa sababu nafikiri hawana ubavu wa kucheza na Senegal kiasi hicho ambacho Senegal hii ambayo imemfunga Misri mara mbili mfululizo, Senegal ambayo imechukua ubingwa wa Afrika. Hii ni TZ Trends, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kuendelea kupata habari zote ambazo zinakujia hivi punde. Lakini unaweza kutufollow pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia TZ Trends Media. Asante.